Mwamba, mwamba, Yesu ndiye mwamba, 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 Yesu ndiye mwamba.
Mwamba? Yesu ni mwamba. We, mchungaji, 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 mchungaji. Mchungaji nakuomba. Mchungaji.
Na mtumishi.
Mchungaji, mimi nakuomba mchungaji. Mimi na shida mchungaji, ningeomba unisaidie.
Nini tena?
Mchungaji, mimi na shida, ningetafuta sehemu tukae. Nikueleze shida yangu. Wewe ndio kunisaidia. Hakuna mwingine, hakuna mwingine, hakuna mwingine wa kunisaidia zaidi yako mchungaji.
Ongea mtumishi, ongea mtumishi. Haina shida mtumishi.
Yaani mchungaji, mimi nikueleze matatizo yangu. Naomba usinikimbie maana huko watu mtaani hawataki kukaa na mimi na wananikimbia.
Umefika sehemu salama kabisa. Elezea.
Yaani mchungaji, mimi sijui ni pepo mimi ameniingia, yaani mwenyewe sijielewi, hata sielewi yani. Yaani mchungaji, mimi nikifanya hivi tu moto na waka.
Kisa nini? Ha?
Ah, mchungaji usinikimbie, usinikimbie mchungaji, usinikimbie.
Uh-oh.
Naomba unisaidie, naomba msaada.
Hilo pepo inawezekana ni kubwa kweli. Kwanza ngoja kwanza tufanye maombi kabisa. Nitoe na koti tufanye maombi.
Sawa mchungaji, sawa mchungaji.
Fumba macho, napiga na magoti kabisa chini ili tuombe.
Oh no.
Baba, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu tunakuomba shida zote, mateso yote ondoa mikononi mwa huyu kijana. Nasema Baba, katika jina la Yesu, wewe ndio mponyaji wa kila jambo, wewe ndio mweza wa kila kitu, wewe ndio msaidizi wetu. Ulituleta kwetu ili wewe ukatukomboa. Ulikufa msalabani kwa damu yako, ulikufa msalabani ili wanadamu wote tupate kuokoka. Na kuomba leo, fanya miujiza kwa huyu kijana Baba, katika jina la Yesu, nguvu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto, nasema moto, moto unaunguza moto, moto, da, moto ni moto, moto unaunguza moto kwa jina la Yesu.
Uh-oh.
Nasema mapepo yote toka, toka, nasema toka kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Ulikufa msalabani ili watu wote wapate kuokoka. Leo unakwenda kuponywa kwa kifo cha Yesu Kristo pale msalabani. Alikufa ili watu wote wapate kuokoka. Kwa damu ya Yesu Kristo nakuomba mponye kijana huyu, mponye kijana huyu, mponye kijana huyu. Nasema moto, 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 dao, moto ni moto, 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 da, moto. Nasema kwa damu ya Yesu Kristo leo kijana unakwenda kuponya. Kwa damu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani, kijana umekwisha pona. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo kijana, matatizo yote yako yameisha.
Uh-oh.
Kwa damu ya Yesu Kristo leo kila jambo linakwenda kutendeka. Mambo makuu aliyofanya Bwana Yesu Kristo na kufufuka pale msalabani. Yesu Kristo mponye kijana huyu. Yesu Kristo fanya miujiza. Yesu Kristo kwa damu yako, damu yako, damu yako iliyomwagika msalabani kwa jina la Yesu Kristo, damu yako, damu yako Yesu Kristo ifanye miujiza kwa huyu kijana apate uponyaji leo. Leo mambo makuu yanakwenda kutendeka. Leo mambo makuu yanafanyika katika dunia.
Uh-oh.
Leo mambo makuu, katangaza sifa na utukufu wako kwa damu ya Yesu Kristo.
What?
Amen. Amen. Bwana, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyekufa msalabani, leo umeponywa kijana. Leo umeponywa kijana. Leo umeponywa kijana. Leo umeponywa kijana. Sasa tusifu na kuabudu Bwana. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Baba pokea sifa. Sasa tuseme wote amen. Oba.
Uh-oh.
Mchungaji.
Oh no.
Mtumishi, vipi na koti langu tena?
Koti lako. Koti lako.
Oh no.
Sio kila matapeli ni wanadamu. Hata mapepo ni matapeli pia.
What?
No, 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 no.